Aina ya marafiki unaotembea nao. Na wewe kuna vitu havitaenda maishani mwako mpaka umewaacha watu fulani. Watu hawa ninapokuambia usifikiri kwamba wanakuwa ni watu wabaya, wakati mwingine ni watu wazuri tu, lakini inafika mahali maono yako sasa hayawezi kuendana na wao. Yaani wao ufahamu wao hauwezi kuyapokea maono yako. Na hasa kwa kadiri Mungu anavyokupandisha viwango kwenda viwango vingine, ukiendelea kukaa kwa hao watu ambao bado ufahamu wao uko chini, hapo kutakuwa na namna nyingi. Watakwambia unajivuna, watakwambia una kiburi wewe, watakwambia ni mwasi wewe. Yaani utajikuta ni tabu tupu kukaa kwenye hilo daraja. Kwa sababu gani? Shida sio wao, shida ni kwamba maono yako sasa yameshapanda daraja, yako viwango vingine, lakini sasa wewe umeendelea kukaa kwa watu wale wale. Kwa hiyo kuna shida na bado huwezi kusogea kwa namna hiyo. Kwa kila wakati utajikuta umejaa maumivu, kwa nini wamenifanyia hivi? Oh, kwa nini wamenisema hivi? Kumbe ulipaswa kuwa umeachana na hao watu na umeenda kwenye daraja lingine, na huko Mungu angekupa watu. Sikiliza nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Kila daraja unaloenda ameandaa watu kwenye hilo daraja ambao watatembea na maono yako, ambao watashikilia maono yako, ambao watakusapoti kwenye maono yako. Wakati unapokuwa chini wako watu pale watakusapoti, watakuwa na wewe. Lakini ukifika wakati tena Mungu anataka kukupeleka daraja lingine, kuna namna. Wakati mwingine Mungu ana njia nyingi, kunaweza kutokea faraka, kunaweza kutokea njia yote. Sasa watu wengi anaendelea kung'ang'ana tu, matokeo yake sasa ukiendelea kung'ang'ana kubaki kwenye daraja ambalo Mungu anataka utoke, shida zinazotokea ni kama hizi. Utajikuta sasa kila wakati hapo mna makwazano, kila wakati huna amani, kila wakati huna furaha, na maono yako pia hayawezi kwenda kwa staili hiyo. Maono yako sasa yatabaki yamesimama pale mpaka utakapochukua hatua ya kuachana na wale watu. Mambo haya utayaona hata kwa Mtume Paulo walipokuwa wanatembea na Barnaba. Ulifika wakati Barnaba anataka wamchukue na Marko waende naye kwenye huduma, lakini Paulo anaona kwa kazi tulionayo mbele, kwa maono tulionayo, Marko hata tufaa, kwa sababu kuna wakati alitukimbia akatuacha huyu. Huyu mambo yakiwa magumu kwenye huduma huwa anakimbia. Kwa hiyo Paulo anaona Marko hatufai kwa kazi iliyo mbele yetu, lakini Barnaba anataka kumng'ang'ania nani? Marko. Kitu ambacho Paulo alikifanya, wakatengana. Tunaona sasa Mungu amemwandaa tena Sila ambaye anakwenda kutembea na Paulo, na huyu sasa wanaenda pamoja. Hata wanapoenda gerezani utawakuta pamoja, kitu ambacho pengine angemchukua Marko hakingewezekana kufanya hivyo. Sasa ninachotaka kusema na wewe, wakati unapotaka kubadilika kwenda viwango vingine, unapotaka kwenda daraja lingine, badilisha kwanza aina ya watu ulio karibu nao. Aha, badilika wewe mwenyewe namna yako ya kuongea. Yaani kila daraja huwa lina lugha zake. Kila level unayoenda utawakuta watu hapo wana namna yao ya kuongea. Sasa unapotaka wewe kuwa mtu ambaye amefanikiwa, lazima uanze kuongea kama watu waliofanikiwa namna wanavyoongea. Usiniambie wewe unataka kufanikiwa na bado lugha zako ni zile zile za kimaskini, bado kuongea kwako hakujabadilika. Haitatokea. Kwa sababu gani? Kinywa chako kina sehemu kubwa katika kuumba maisha yako yanavyoweza kuwa. Ukisoma Mhubiri anasema hivi, yani katika kitabu kile cha Mithali anasema hivi, anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Maana yake kila daraja unalofika lazima uhakikishe kinywa chako kinaongea kulingana na lile daraja ulilopo, au kinaongea zaidi ya vile unavyo, yani kulingana na pale ulipo. Kama unataka kwenda juu, hakikisha kinywa chako na chenyewe kinaongea mambo makubwa. Siwezi kusahau wakati fulani Mungu alipokuwa anaanza kusema na mimi kwa habari ya utumishi. Kitu ambacho Mungu alikuwa anasema na mimi nilikuwa nakiona ni kikubwa sana kuliko vile nilivyo na kuliko mazingira yalivyo. Nilijaribu kuangalia hali halisi ya maisha yangu, ya elimu yangu. Ukweli mtazamo wangu ndani ulisema siwezi. Ulisema siwezi. Lakini ulifika wakati nilipogundua mambo haya kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akasema na wewe, lakini ili hilo jambo litokee, pia kinywa chako kina sehemu. Lazima na wewe ukiri kile Mungu anachosema juu yako, ndipo kinaweza kutokea. Nilipokuwa nimegundua hiyo siri, ghafla nilibadilika kuongea kwangu. Nikaanza kuongea vitu vikubwa sana, wakati ule nikiwa binti tu mdogo. Sasa wengine walinicheka wakasema huyu ni mwenda wazimu. Wengine wakasema haka kamechanganyikiwa, kwa sababu mimi wakati huo tulipita kwenye shida nyingi sana na mama yangu. Tulipitia maisha magumu sana. Nakumbuka wakati huo tulikuwa pale Tandale, yalikuwa ni maisha magumu mno ambayo hamjui mtakula nini, mtavaa nini hivyo.
Lakini wakati huo mimi naongea vitu vikubwa, wewe nitakuwa mhubiri wa Injili, Bwana amenichagua. Sasa mtu akinisikiliza wakati huu umekondeana, yani kwa kweli hueleweki, sura imekupauka kwa ajili ya dhiki tulizokuwa nazo wakati ule. Unasikia mtu anasema hey, aka karokole kameshachanganyikiwa. Mambo ya imani wakati mwingine ni uenda wazimu kwa wanadamu. Yaani mambo ya imani ni kutaja vitu visivyokuwepo kana kwamba vimekwisha kuweko. Wengine walinicheka, wengine walinibeza. Lakini pole pole kwa kadiri nilivyokuwa naendelea kusema, leo hii ninapozungumza na wewe, hayo mambo Mungu ameshaanza kuyatimiza kwangu, na hayo mambo yataendelea kutokea kila inapoitwa leo. Ndio maana jioni ya leo ama wakati huu wa leo nataka niseme na wewe kwamba mabadiliko hayawezi kuja mpaka wewe umebadilika. Watu wengi wanataka mabadiliko wakati wao wenyewe hawajabadilika. Anaongea vile vile kama alivyokuwa anaongea nyuma, anavaa vile vile, rafiki zake ni wale wale. Mabadiliko hayawezi kuja kwa namna hiyo. Lakini kama unataka mabadiliko, fanya maamuzi magumu ya kuachana na marafiki ambao unaona sasa hawa hawawezi kwenda na maono yaliyo ndani yangu. Hawa sasa kwa maono nilionayo hawawezi kuendana na mimi. Lazima ufanye maamuzi ya kuachana nao. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unapotaka kutembea na watu waliofanikiwa, unapotaka kuwa kama mtu, amini, unapotaka kuwa mtu aliyefanikiwa, anza kuwatafuta watu waliofanikiwa. Na wakati mwingine ni ngumu, wanaweza wasikukubali kwa sababu wanakuona sio daraja lao, lakini jilazimishe tu. Unajua unapotembea na watu ambao wamefanikiwa na wewe uko kwenye yani uko karibu na kufanikiwa, kuliko unataka kufanikiwa alafu unatembea na watu walioshindwa, ni ngumu, haiwezi kutokea. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Lea Amos, ni mke wa mume mmoja, ni mama wa watoto wanne, lakini pia Mungu amenipa neema ya kuwa mchungaji. Niko Mpiji Magoe, Dar es Salaam, ninafanya kazi ya Mungu hapo. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.